Na kukabiliwa na polisi kwa njia iliyoonekana na vyombo vya dola kwamba imetumia nguvu kupita kiasi. Na mtazamaji, hayo ni madai kuna madai zaidi ambayo yamechipuka kuwa vikundi haramu vimejitokeza na kuwavamia wakazi wa mitaa ya mabanda hususan Kibra, Huruma, Mathare hapa mtaani Nairobi na mitaa mingine ambayo inaaminiwa kwamba ni ngome za wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Taarifa za uvamizi wa wakazi hao ni za kweli au si za kweli? Basi haki za kibinadamu kama ni ukweli zitakuwa zimekiukwa pakubwa, inavyodaiwa kuwa polisi wamewavamia watu majumbani mwao na kuwatoa nje na kuwapa kichapo cha umbwa. Naam, mtazamaji, haya yote kutokana na haki za kibinadamu, swala ambalo vile vile ulimwengu mzima unaliangalia kwenye, ikiwemo kwamba haya masuala haya yatakuwa ni ya kweli, basi itakuwa ni haki kukiukwa vibaya. Haya leo mtazamaji, hii kwenye na taarifa ambazo zimefika hii leo ni kwamba Wakenya wameamkia kwamba Baraza la Kitaifa la Kusajili Mashirika Yasiyo ya Kiserikali NGO Board ama Council limefutilia mbali usajili wa shirika la Kenya Human Rights Commission ambalo lilisajiliwa mwaka 1994. Waanzilishi wakiwemo Profesa Makau Mutua, Maina Kiai, Jaji Mkuu mstaafu Daktari Willy Mutunga, gavana mteule wa sasa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi na Profesa Peter Kareithi. Naam, kufuatilia usajili ama kufutuliwa kwa usajili huo wa shirika la kutetea haki za kibinadamu wakati wa Kenya wakitafuta haki zao katika maeneo mbalimbali na kutafuta haki hizo kutoka kwa utetezi hususan, basi inaonekana kwamba utetezi huo huenda ukafifia siku baada ya siku, na ndio maana tunapata taarifa yetu kutoka eneo la Mathare ambapo Hussein Mohamed amezama kule na kuweza kuangalia hali ilivyokuwa haswa katika nyakati za usiku. Jina langu Lofty Matambo, tufungue Kivumbi 2017 kwa taarifa hiyo.
Wakazi wa mitaa mabanda hapa Nairobi wamekutana uso kwa uso na masaibu ya baada ya uchaguzi, si Mathare, Huruma, hata Kibera. Je, ni yapi yanayojiri? Na je, ni nani anatekeleza mauaji ya Wakenya hawa maskini? Safari yetu mtaani Kibera inatuacha na maswali mengi kuliko majibu. Wengi wa wakazi hapa hofu imewateka nyara na kususia kuzungumza nasi, na wanapozungumza nasi hawasiti kueleza masaibu yanayowasibu. Hapo jana usiku katika eneo la Darajani Kibera, familia hii ya Ahmed Musa wanasema waliponea kifo. Mama huyu akimpakata mwanawe bado amejawa na wahaka kufuatia risasi iliyompata mkononi.
Nikasikia risasi ya kwanza ikalia na nguvu, ya pili ndo ikagonga hii ukuta wangu. Ikagonga na nguvu kabisa, ikanipiga mkono, ndo ikanipiga kwa mkono, alafu ikaruka kwa kitanda. Nikashtuka, nikasema wacha, nikaona hii labda ni mawe ndo imenigonga. Kwenda kushika nikasikia kitu ni moto, nikatupa chini.
Dakika kidogo mi niko tu pale kidogo, ikapigwa juu, ikachapa nini juu ya mabati, ile kuchapa juu ya mabati, mtoto unayo unajua ile akastuka na akaruka kwa pandio, na ile ingine ikachapa nini, ikakuja na force ikamchapa, ikatoboa ukuta, ikamwagika juu ya kitanda.
Risasi hii ilipita ukutani mwa chumba cha kulala usiku wa kuamkia jana. Eneo la Kiandaa Kibera, Stephen Odhiambo akituonyesha idhibati ya karatasi za hospitali kufuatia jeraha alizopata huku mkewe akionekana kujawa na wasiwasi.
Brother yangu wakalalisha brother yangu chini, wakanyaga kichwa, wakapiga everything kwa brother yangu. Wakati sasa MP mmoja akamwambia wachana hawa jamaa, hawa wako kwa kazi yao. Walizidi kupiga. Sasa walikuwa wanipiga hizi magoti. Nilikuwa na block hivi, akipiga hivi na block na hiyo. Alikuwa anataka wapige hizi ni yangu. Sina kwa vinapiga wanakuwa na pass hizi. Kwa wapige hizo sasa. Nikaona wakipiga hivi si kwa natembea. Wale wakani wapige hivi kosa kitembea. Sasa wakati huyo jamaa kuniambia piga rungu ya mwisho, aliomba hivi nikasikia rungu na hapa juu. Ndio alipasua hii mkono yangu. Sasa hata hizi.
Hadithi ya Wakenya hawa ikionekana kudhihirika katika maeneo tofauti mtaani humo. Miriam Akinyi wa mtaa Katwekera Kibera alijipata ndani ya dimbu lilo hilo alipokuwa kazini.
Ilinipata kwa kibanda kama nauza mboga. Sasa vile ilianza kama nauza mboga, vile walikuwa narusha tear gas, raba na life bullet, sikujua ati wakukuwa najua ati wanarusha wapi. Juu walikuwa tu wanarusha rusha, wajui wanarushia nani. Sasa vile ilinipata, ilinigwara hivi, hata singeinama hivi, Ingeniua hata. Juu nasikia rubber bullet inaua. Sasa vile nilitoa hivi ikaanguka chini, wakanipeleka Kibera South. Kibera South wakatoatoa zingine kwa matiti, vile iliingia hapa kwa kifua wakatoatoa kidogo, juu hii kuingia sana. Hapo Kibera South ndio walinitibu, wakanipea madawa zingine mi jaribu kumeza.
Lakini wakazi hawa wanasisitiza kuwa kuna watu tofauti ambao wanatekeleza mashambulizi haya.
Wengine walikuwa wameachilia, walikuwa wameshika hivi. Kuna wengine walivaa kofia na kuna wengine walikuwa tu wamefunga tu na wamevaa kofia, lakini hawakuvaa kofia ya karau. Hiyo dredi zao zilikuwa mingi sana.
Uliwaona kwa macho?
Mimi niliwaona juu vile walinipiga nikose kuwaona aje. Sijui walikuwa na nia gani na mimi.
Walikuwa wamevaa combat na inaitwaje hii kofia ya polisi, alafu na dredi na full boots.
Uliona hivyo?
Ni mimi Charles niliona next to Equity Bank pale tukiwa tumesimama kando na huko ambapo ndio tunajaribu kujiuliza.
Na hao watu walikuwa marasta, walikuwa wamevaa nguo ya polisi, lakini wako na marasta na wengine na mandefu. Marasta na mandefu ndio hao watu ndio walikuwa wanapiga marisasi. Na askari wenyewe wale unaona, na askari alikuwa amebeba tu rungu ile ya kugonga na tear gas. Na wenye kushuti walikuwa na marasta, wengine wamevaa majinzi, wengine ukiangalia unaona mandefu tu ndio iko. Sasa tukashangaa, hawa ni hii na askari gani wale wako na ndefu na marasta?
Taswira sawia mtaani Mathare, uchungu wa majungu yanawakabili ikiwa wazi hapa, wengi wao wamefiwa. Christine Leboi amempoteza mwanawe anayetuhumiwa kuuawa na maafisa wa polisi.
Akavutwa nje na akagongwa na hapo nje. Sasa ndo after there majirani ndo walipiga, walishout, ndo hao maskari wakatoroka.
Mnafunja mlango na tayari mlango ilikuwa imeshaanguka. Ninapiga kelele pale, wakaniona nikiwa nduru. Sasa wamama wengi walikuwa wananisaidia kupiga hiyo nduru, tukapiga nduru, ndio hao watoto sasa walikuwa wanachapwa pale nje, ndio wakanyamaza.
Sawia na Kibera, hamaki yao ni tuhuma za makundi haramu kama vile Mungiki kuhusika na matukio yanayojiri hapa.
Walikuwa wanatupa tear gas na wanapiga watu walikuwa na uniform, na wenye walikuwa wanatembea bila uniform asubuhi mapema wakigonga gonga mlango ya watu.
Hata hivyo, madai hayo yamepingwa vikali na maafisa wa polisi. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Japheth Koome, amesema operesheni zote zinazoendelea mtaani Mathare ni za polisi. Kwa sasa si mkazi, mpiga kura, mzee hata mtoto, wote wanaonekana kuzama katika bahari hii ambayo mawimbi yake yanawakabili wenyeji wa mitaa ya mabanda wakitaka mwafaka wa haraka. Hussein Mohamed, KTN News, Kibera.
Naam, shukran sana Hussein kwa taarifa nzuri kabisa kuonyesha taswira na hali ilivyo katika mitaa ya hapa jijini Nairobi.